Primary School. Waleteni watoto wenu, watoto wa ndugu zenu, watoto wa majirani zenu na watoto wa marafiki zenu, wajipatie ujuzi muhimu katika maisha yao.
Leo ndio leo, na wala jana sio leo, na wala kesho sio leo. Sisi wahitimu tumejipanga. Asanteni wazazi kwa tuleta Answar. Msingetuleta tusingeyapata haya yote. Allah Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuwalipa.
Allahumma amin.
Kwanza tutaanza na kumpima maiti wetu, kisha baada ya kumpima maiti wetu tutakunja shuka 4. Baada ya kukunja shuka 4 tutagundua kwamba maiti wetu ni dhiraa 5. Dhiraa maana yake ni kuanzia hapa kwenye mkono wako mpaka chini. Kisha tutakata kitambaa chetu shuka 4.
Wazazi, kama tunavyojionea, sanda ndio inapimwa,
Hiyo ni dhiraa ya pili. Tunaenda kwenye dhiraa ya tatu, ya 4 na ya 5. Baada ya hapo tutakata shuka 4.
zinakunjwa kwa umakini mkubwa ili kuleta zile shuka nne. Wazazi tuwe makini, hakika kila mmoja wetu, mimi ninayezungumza, wewe unanisikia, na yule ambaye yupo nyumbani, mwisho wetu ni hapo. Hilo vazi lazima tu ipo siku utalivaa.
Baada ya kukunja shuka 4 tutazikata.
Shuka ndio hiyo inakatwa, tukate vizuri.
Tutaanza na kutandika shuka 2 chini. Baada ya kuweka shuka ya pili, tutachukua shuka ya tatu, tutaikunja katikati, kisha tutaikunja tena mara ya pili. Tutaenda kwenye pembe ya shuka, tutapima sentimita 1, sentimita 3 na kukata mshozari. Hiyo itakuwa shingo ya maiti yetu. Kikawaida shingo ya binadamu yoyote haizidi sentimita 3, lakini tutakata kidogo ili kwa ajili ya kuingiza kichwa.
Tuendelee kujifunza na iko kinachoendelea hapo, na hiyo haipatikani ovyo ovyo mpaka ukae chini usome. Na ili mwanao ayajue haya, basi hakikisha sehemu salama ni Answar, umlete apate elimu hiyo ilokuwa muhimu kweli kweli.
Baada ya kukata shuka yetu, tutakata kidogo Na hii itakuwa ni kanzu ya maiti wetu ambayo ni nguo ya tatu. Kisha baada ya hapo tutachukua shuka ya nne, tutaikata, tutaikunja katikati na kukata vipande viwili. Kipande kimoja kitakuwa kwa ajili ya underskirt. Tutaanza na kuikunjua kanzu yetu kwa ajili ya kuitandika underskirt chini. Kisha tutachukua kitambaa chengine ambacho tumekikata, tutakata kamba mbili kuanzia juu mpaka chini, lakini hatutomaliza. Hii itakuwa ni hijab ya maiti wetu.
Tukumbuke ni sanda ya kike ndio ambayo inaandaliwa hapo. Kwa hiyo wakati una note, chukua hiyo iweke kichwani ili iwe mafundisho makubwa kwetu. Kuna wazazi wengi najua hatujui hili. Ndani ya nafsi yako unaweza ukajiuliza, kweli unajua? Ukipata mtihani kama huu ukikufika unaweza? Lakini watoto wetu walillahi alhamdu wanatupa elimu. Tuendelee kutazama.
Baada ya kukata hiyo, kama tunavyoiona, itakuwa ni hijab ya maiti wetu. Kisha tutakata kitambaa kidogo kwa ajili ya sidiria ambayo ni nguo ya sita. Hii nguo ya sita itakuwa kama Mungu amemkarimu mwanamke maziwa makubwa na marefu. Baada ya kukata nguo ya sita, tutashona sehemu tatu. Sehemu ya kwanza itakuwa imeshika nguo sita, sehemu ya pili itakuwa imeshika nguo tano, na sehemu ya tatu itakuwa imeshika nguo nne. Kisha tutawakaribisha washonaji wetu mahiri kwa ajili ya kuishona sanda. Baada ya kuishona sanda yetu, tutapaka marashi kwenye sanda yetu ili inukie, kwa sababu huyu ni binadamu lakini amepoteza uhai. Kwa hiyo tunampa haki zote kama za binadamu wa kawaida. Baada ya kushona, tutawasiliana na waoshaji wetu kwa ajili ya kumleta maiti wetu na kuja kumvisha sanda. Washonaji, mko tayari? Kwa sababu tushamaliza kutengeneza sanda yetu, kwa hiyo tunamhitaji maiti wetu kuja kumvisha. Kwa hiyo tutawaruhusu wabebaji wetu kwenda kumbeba maiti wetu na kuja kumvisha sanda.
Sanda imeshakamilika. Sasa maiti inaenda kuletwa hapo kwa ajili ya kubebwa. Hakika safari nzito kweli kweli. Kuna mazingatio hapa, tuangalie mwisho wetu unavyokuwa. Kujishaua kwetu, nyodo zetu, ujuaji wetu, mwisho wetu, vazi letu ni hili. Tuendelee kutazama na kuona ili tupate mazingatio. Na huu ndio uhalisia wa maisha yetu. Huu ndio uhalisia wa maisha yetu.
Wakati tunavyomsubiria maiti wetu, tutachukua mkasi, tutaenda upande wa kushoto wa sanda yetu, shuka ya chini kabisa. Tutaikata kutoka chini mpaka juu. Tutakata katikati.
Kisha tutavuta kamba moja kuja juu na kamba nyingine kuja chini. Hizo kamba zitakuwa kwa ajili ya kumfunga maiti wetu. Kisha tutaenda kwenye shuka ya pili, tutaikata yote, kipimo kitakuwa ni kimoja.
Maiti ndio hiyo ishabebwa na imeletwa hapo ili aweze kustiriwa. Subhanallah. Safari yetu ya mwisho ni mbaya sana na ni ngumu. Allah atupe mwisho mwema. Na huyu aliyebebwa ni mtu kweli, alijitambulisha yeye ni maiti mzuri. Tuendelee kutazama hapa na tujifunze. Mimi na wewe siku moja tutalala juu ya meza hiyo na tutavalishwa vazi hilo. Tupate mazingatio hapa.
Kwenye kumvisha nguo maiti wetu, tutaanza kumvisha upande wa kulia kumalizia na upande wa kushoto, na tutaanza na nguo ya kwanza ambayo ni sidiria, ambayo hii ni nguo ya sita.
Tupate mazingatio.
Kwa kuanza na upande wa kulia kumalizia na upande wa kushoto, kisha tutafuatia na underskirt. Underskirt ni nguo ya tano. Tutaanza kumvisha kuanzia upande wa kulia kumalizia na upande wa kushoto. Baada ya kumvisha underskirt yetu, tutaileta kanzu, tutamvisha kanzu yetu. Na kanzu hii tutaanza kumvisha upande wa kulia kumalizia na upande wa kushoto. Kisha tutafuatia na juba. Kama ingekuwa maiti yetu ni wa kweli, tungemfunga moja kwa moja na zile kamba tulizozikata tungezifunga shingoni mwake, ila kwa ajili ni akta hatutomfunga moja kwa moja.
Kwa kweli msimfunge.
Baada ya kumfunga hijab yetu, tutamfunga shuka ya kwanza kuanzia upande wa kulia kumalizia na upande wa kushoto. Baada ya shuka ya kwanza tutamalizia shuka ya mwisho kuanzia upande wa kulia kumalizia na upande wa kushoto. Kisha zile kamba tulizozikata tutamfunga juu ya kichwa chake, chini ya miguu yake na katikati.
Subhanallah. Huo ndio mwisho wako mwanadamu, mwisho wetu.
Baada ya kumfunga maiti wetu na kumaliza kumfunga, tutamkaribisha imamu kwa ajili ya kutuswalisha. Na swala ya maiti ina rakaa mbili na haina takbira na ina takbira nne na haina sijda wala rukuu.
Neno limemtangulia, anamaanisha haina sujudu. Ni takbira nne ndio maana yake.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Hiyo ni takbira ya tatu
Allahu Akbar.
na hiyo ni takbira ya nne.
Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Baada ya kumswalia maiti wetu, tutamchukua maiti wetu kumweka kwenye machela na kwenda kumzika.
Hapo ndio mwisho wako, mali zako, watoto wako unawaacha hapo. Sasa unaenda kukutana na Mola wako, kwenda kujua amali zako ulizozifanya duniani. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Hapo wala sio lazimishi kuitikia. Yapo ya kulazimishana sio hayo, lakini kuomba mwisho mwema. Haya, hapo tena qalu inna lillahi.
Inabaki story tu hapo kwamba ulikuwa mmoja kati ya watu wahusika, watu wazuri. Tuendelee.
Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wazazi wangapi wamejifunza kupitia igizo hili? Onyesha mkono juu.